Wakati mambo ya kushangaza sana hutukia. Wakati fulani unaweza kukataa kabisa kuamini, ukavunjika moyo na hata ukawachukia wale uwapendao. Ndivyo ilivyokuwa na kwa Eva. Yapi yalimsibu? Kabla sijasimulia, acha nikuambie hivi, mwanachama wa Simulizi Star. Usitarajie mambo mengi kutoka kwa mwanadamu. Yeye hubadilika muda wowote. Anaweza kubadilika na kuwa mwiba maishani mwako bila kujali uhusika wake kwako. Tafadhali acha sasa nianze kusimulia simulizi hii fupi ya Mama Kanichukulia Mchumba Wangu iliyoandikwa na Zevery Duncan. Kwa mawasiliano zaidi anapatikana kwa WhatsApp namba +255621149900. Baada ya kumaliza darasa la saba Songea vijijini, niliamua kwenda kuishi na mama wilayani Nyasa. Baba yangu alikataa sana kuniruhusu kwenda kuishi na mama, lakini niling'ang'ania mpaka nikaruhusiwa kwenda kwa mama. Baba yangu alikuwa akinipenda, alinipa mahitaji yangu yote, ila tu kilichonichosha kuishi naye ni mama wa kambo. Alikuwa akinitumikisha sana vikazi, pia hakunijali hata kidogo. Kwa kuwa baba alikuwa hasemi chochote, hata nilipomlalamikia nikawa nahisi naye hanijali. Sasa nahisi kama nilikosea kuhisi hivyo. Niliruhusiwa kwenda kwa mama. Nilifurahi sana kwani mpaka baba ananiruhusu kwenda kuishi na mama. Nilikuwa nimefanya vimbwanga vingi sana pale nyumbani, kwa hiyo niliruhusiwa tu kwa sababu nilikuwa nimekuwa wa tofauti sana. Hivyo baba hakuwa na budi kuniruhusu japo kishingo upande. Mama alifurahi sana kuniona kwani mimi ndo nilikuwa mwanaye wa mwisho na ndiye aliyenipenda sana. Nilikuwa binti yake wa pekee kati ya watoto wanne aliobarikiwa. Nakumbuka siku nafika pale kijijini, ile nashuka gari tu. Mama alinikumbatia hadi akawa akitokwa na machozi ya furaha. Nakumbuka alisema, asante Mungu, leo umeijibu sala zangu. Hiyo siku niligundua mama alinipenda sana. Tulipofika nyumbani mama alinikaribisha barazani, kisha yeye akaelekea jikoni. Robo saa hivi alikuja na chakula sebuleni. Baada ya kuninawisha mikono aliniomba anilishe chakula. Nilijaribu kukataa lakini akanilazimisha, basi nikakubali. Unajua nilijihisije? Nilihisi kama nilichelewa sana kudai kuishi na mama. Hiyo siku alichinja jogoo lake kubwa sana kwa ajili yangu. Nilikulaje? Na chakula kilikuwa kitamu sana. Mama alinilisha huku akinisimulia hadithi za utotoni mwangu. Muda wote nilikuwa nacheka na kutabasamu. Tulipomaliza kula, simu ya mama iliita. Ni baba alikuwa akipiga simu. Walizungumza vizuri tu mwanzo, lakini mara wakaanza kufokeana. Nilimsikia mama akisema, "E baba Eva, kwani huyu mtoto ulimzaa peke yako? Mimi sina haki ya kuishi na mwanangu. Kuna siku mimi nilikupangia masharti juu ya mtoto. Ebu niache huko." Mama alikata simu kwa hasira. Nilijua tu baba kakiamsha. Nilichokifanya ni kumtuliza mama tu na nikamwahidi sitaondoka tena kwake. Mama aliniangalia tu na kunikumbatia. Baada ya hayo nilikwenda kuoga. Nilipotoka huko sebuleni nilimkuta kaka Alois ambaye ndiye mtoto pekee mama alirudi naye kutoka kwa baba. Kwa kuwa wakati mama anaachana na baba mimi nilikuwa na miaka 4, sikuweza mtambua kaka mpaka mama aliponitambulisha kwake. Kaka yangu huyu alinijali sana. Kiufupi pale nyumbani wote walinipenda sana, mama pamoja na kaka na pia hata watoto wa majirani. Maisha yalikuwa mazuri sana pale nyumbani, amani ilitawala sana. Kimbembe kilianza baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka. Nilikuwa nimefaulu na baba alitaka nirudi Songea nikasome kule, ila mimi nikawa nakataa, basi ukatokeza mzozo mkubwa sana. Lakini yote kwa yote mama alishinda, basi nikawa nasoma kwa mama. Ingawa baba aliapa hatojihusisha na chochote tena kunihusu, hata sikujali. Mama yangu na kaka yangu ndio waliokuwa watu muhimu zaidi kwangu, kwani kweli walionyesha kunipenda na kunijali kuliko hata baba alivyokuwa akifanya kwangu. Maisha yaliendelea, mahusiano yangu na baba yalikatika kabisa.
Wakati mwingine nilijihisi vibaya, lakini sikuwa na jinsi, kwani sikuwa tayari kabisa nirudi kwa baba kwa sababu ya manyanyaso ya mama wa kambo. Kweli mpaka namaliza kidato cha nne baba hakuwahi kuhusika na mimi tena. Nakumbuka tulianza kuongea tena nilipoumwa sana wastani miezi mitatu hivi, na hapo ilikuwa baada ya kusemwa vikali na baba mkubwa. Kwa kuwa matokeo yangu ya kidato cha nne hayakuwa mazuri kuniendeleza kimasomo, niliomba nikajifunze ufundi wa kushona nguo, nilikubaliwa. Na huko ndiko nilikokutana na mwanamume ambaye alikuja kuuteka moyo wangu na kubadilisha historia ya maisha yangu. Mara ya kwanza nakutana naye ilikuwa hivi. Nilikuwa ofisini nikishona kinguo cha mtoto peke yangu, fundi mkuu alikuwa katoka kidogo. Nilishangaa mtu anaingia mkuku mkuku. Dada samahani, naomba unisaidie, suruali yangu imechanika vibaya mno. Nilitamani kucheka, kwani kweli ilichanika vibaya, kuanzia sehemu ya zipu mbele hadi nyuma kwenye kiungio cha mkanda, kiasi kwamba hata boksa aliyovaa ilikuwa ikionekana. Nilimpa kitenge changu nilichojifunga. Akajifunga, akaivua ile suruali kisha nikaichukua na kuanza kuishona. Nilipomaliza, akati anaivaa, kituko tena kilitokea. Wakati akinyanyua mguu wake wa kushoto ili aivae, kitenge alichojifunga kilianguka na kumfanya abaki na boksa tu. Niliangua kicheko hadi macho yangu yakawa na machozi. Sasa unacheka nini? Si bahati mbaya tu hii. Amna. Sikucheki bana. Nimefurahi tu. Mwone. Bei gani kwa hiyo? 500 tu. Alitoa noti ya 2000 kwenye mfuko wa shati yake. Nilipotaka nilimrudishie chenchi alikataa, akashukuru na kuondoka. Nilibaki na tabasamu tu peke yangu kwa kilichotokea. Muda wa wiki mbili hivi ulipita, sikuwahi kumwona tena yule kijana hadi nikawa nimeanza kumsahau. Siku moja nikiwa njiani kuelekea mnadani, nilikuwa nikitembea kando ya barabara, mara nilisikia honi ya pikipiki ikinibishia. Nikajisogeza zangu pembeni zaidi, lakini bado ile pikipiki iliendelea kunipigia honi, wakati huu ikiwa mkabala nami upande ule wa pili wa barabara. Nilipogeuka kumtizama anayenibishia honi, nilimwona yule kijana. Unafika wapi dada, nikukimbize? Ah, asante, tangulia tu. Kuna mtu unamsubiri kwani? Aka, sina hela ya kulipia boda. Kwani nimekuambia utanilipa? Njoo panda bwana, twenzetu. Sikuweza kukataa kabisa. Ukweli nilikuwa nawaza nitafika saa ngapi, ukizingatia palikuwa na kaumbali na hiyo siku jua lilikuwa kali sana. Hatukuwa na maongezi mengi wakati tunaenda zaidi ya salamu, na hatimaye tulifika mnadani. Nilimshukuru kwa msaada, nikawa naanza kuondoka. Samahani, wakati wa kurudi kama hutojali naomba nikurudishe nyumbani. Nilishtuka kwa ombi hili ambalo sikulitarajia. Akati bado sijajua cha kujibu, nilisikia tena sauti yake ikinisisitiza. Nilikubali. Nilitingisha tu kichwa kuashiria kukubali na nikaondoka zangu, nikimwacha kasimama pale pale akinitazama tu ninakoelekea. Kwa kuwa ni vitu vichache nilivyovifuata, sikutumia hata dakika 15 nilikuwa nimekamilisha ratiba na safari ya kurudi nyumbani ilinitawala kichwani. Nikiwa natoka tu, nilimwona yule kijana akinisubiri. Kaibu kepesi kalinianza, nikaamua kushika njia ya kurudi nyumbani huku nikijichanganya changanya na watu ili yule kijana asinione. Kabla sijafika mbali nilisikia mngurumo wa pikipiki iliyokuwa ikipunguza speed nyuma yangu. Nilipogeuka nilishangaa kumuona yule kijana. Mbona unanitoroka? Hapana, nilijisahau bana. Mpaka yule alitabasamu tu akanitaka nipande pikipiki tuondoke, na ikawa hivyo. Njiani wakati tunarudi story ndo zilikuwa nyingi sana, nikajikuta naanza kuwa huru kuongea naye hasa baada ya kuimbisha wimbo nilioupenda sana wa Njiwa. Tukawa tunaijadili ile nyimbo. Nyimbo ilikuwa na mashairi mazuri sana ya kimapenzi. Da. Safari ilikuwa fupi sana, tulikuwa tumekaribia nyumbani.
Niliogopa akinipeleka hadi nyumbani, basi nikamwomba anishushe njiani kabla hatujafika nyumbani. Dada, hata tufahamiane majina, mimi naitwa Franci, mwenzangu unaitwaje? Naitwa Eva. Wow. Tushakuwa marafiki sasa. Tupeane hata namba za simu basi ili tuwe na mawasiliano, ukihitaji boda wewe nishtue tu. Jamani Franci, mi naenda wapi na boda tena? Sio lazima wewe, hata jirani inaweza ikatokea dharura ukanicheki. Basi sikuwa na jinsi, alinitajia namba zake nikasevu, lakini akanilazimisha nimtamfute muda ule ule kabla hatujaachana. Basi nilimbipu naye akawa na namba yangu. Tuliagana, yeye akawasha pikipiki yake na kuondoka. Baada ya hapo alianza kuwa mtu wa tofauti sana kwangu. Kila siku asubuhi angenitakia asubuhi njema. Jioni angeniuliza nimeshindaje. Usiku angenitumia SMS nzuri kwa maneno yake ya kuhitaji niwe na usingizi mtulivu. Hata kama mimi sikumjibu SMS yeyote kwa siku kadhaa, angeendelea kutuma kila siku bila kuchoka. Hali ile nami ilianza kuniathiri, nikajikuta asiponitakia salamu naanza kuwaza. Ile hali niliyokuwa nayo ya kutowaamini wanaume, hasa kwa msingi wa maneno ya mama, ilianza kupungua. Franci alianza kuwa rafiki mzuri sana kwangu, alinidhamini, alinijali na alifanya chochote nilichomwambia. Rafiki yangu Zena naye alikuwa akimsifia sana. Kiufupi, Franci alikuwa mpole, mstaarabu na alibarikiwa bodi la kiume haswa, basi nikajikuta ninampenda. Siku ya siku baada ya mwezi hivi toka tuwe marafiki, Franci alinieleza haja ya moyo wake. Nilijifanya kukaza lakini tu ili nisionekane mlaini na sio kwamba nisingeweza kumkubalia ombi lake mara tu aliponiambia. Ukweli ni kwamba nilishampendaga kitambo tu. Nilimkubalia ombi lake na tukageuza ukurasa wa urafiki wetu kuwa wa kimapenzi. Kama tu ujuavyo jinsi mapenzi ya mwanzo mwanzo yanavyokuwa. Kwetu pia ilikuwa vivyo hivyo. Tulitumia muda mwingi kuongea, kusafiri pamoja na hata kwenda matembezi sehemu mbalimbali. Kiukweli alinijali sana kiasi kwamba nisingefikiri ati tungeachana siku moja na kuwa maadui. Some time sitaki hata kukumbuka pindi nzuri tulizozitumia pamoja. Mapenzi yetu yaliendelea kwa siri kwa muda hivi, lakini mwishowe tukaona haina haja ya kuendelea kuweka siri, tukaamua kupelekana kwa wazazi. Franci alikubali kuja kujionyesha kwetu, kwa mama na ndugu zangu. Alipokelewa vyema tu, ingawa kaka alikosa kaimani kiasi fulani kumwelekea, akawa ananiambia nimefanya mapema sana kumwamini. Nilimpinga sana kaka na kumuona kama anaingilia sana maamuzi yangu. Kama ningemsikiliza hata kidogo tu, huenda haya nayosimulia kwenu leo yasingenipata. Licha ya upinzani huo mdogo wa kaka, mambo yetu hayakusimama. Baada ya wiki mbili hivi Franci alinipeleka pia kwao kunitambulisha. Kufikia wakati Franci ananipeleka kwao, nilimwamini sana na upendo wangu kwake ulikuwa maradufu. Kama tu alivyopokelewa kwangu, nami kwao nilipokelewa vyema tu na wazazi wake. Baada ya hapo muda ulipita tukiwa twajiandaa kuoana. Baada ya miezi miwili hivi baadaye, baada ya wazazi pande zote kuridhia mahusiano yetu, nilianza kugundua mabadiliko kwa mpenzi wangu. Hakuwa mwenye hisia kama mwanzo. Nilijitahidi sana kumuuliza tatizo nini, lakini hakuwahi kuniambia sababu ya mabadiliko yake. Lakini nikawa najipa tu matumaini kwa sababu alikuwa akimjali sana mama yangu. Kila siku alikuja nyumbani kumchukua, kumpeleka anakouzia pombe zake na kumrudisha usiku sana. Siku moja wakati natoka na kujifunza kushona nguo, nilikuta mzozo nyumbani kati ya mama na kaka. Sikuelewa zaidi, ila nilijua tu wanazozana kutokana na kaka alikuwa hapendi kazi ya mama ya kuuza pombe na kurudi usiku sana nyumbani. Hata mimi nilikuwa sipendi, ila sikuwa na jinsi ya kumwambia, lakini cha ajabu waliponiona tu wakaa kimya na kaka akaondoka nyumbani kwa hasira. Nilimsalimu mama lakini hakunijibu, basi nikaenda zangu chumbani kwangu, lakini nilikuwa nikiwaza sana sababu ya kaka kuzozana na mama.
Jioni ilipofika, niliamua kwenda kwa kaka kwa kuwa alikuwa amepanga mbali kidogo na nyumbani. Kwa matokeo mabaya sikumkuta, nilimkuta mkewe. Basi tukaanza story na wifi yangu. Baada ya stori za hapa na pale, kaka alifika, lakini hakuwa vizuri kabisa. Jinsi alivyonitazama nilishangaa sana. Kana kwamba alikuwa anataka kuniambia jambo ila alikuwa hajui aanzie wapi. Mwishowe aliloniuliza swali. Unamwamini Franci kiasi gani? Nilishtuka kidogo kwa swali lake, lakini nilimjibu, namwamini sana. Kaka aliniangalia tena akasimama na kwenda zake chumbani akidai amechoka anataka akapumzike. Basi nami sikuchukua muda mrefu niliaga na kushika njia ya kuelekea nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani nilikuwa na mawazo sana, hasa kuhusiana na swali nililoulizwa na kaka. Niliwaza hadi usingizi ukanikamata. Usiku sana nilishtushwa na mlio wa pikipiki, basi nikawa macho ila sikutaka kuamka kama siku zote. Niliposikia mgurumo tu ningeamka kwenda kumpokea mama na kumsalimu mpenzi wangu. Pikipiki ilinguruma kwa dakika 15 hivi tofauti na kawaida. Udadisi ulinikamata kwa kuwa sikusikia mazungumzo yoyote zaidi ya mgurumo wa pikipiki. Haikuwa kawaida kama siku zote. Nilijinyanyua kuelekea sebuleni ili nichungulie nje. Nilipofika tu sebuleni, mlango ulifunguliwa na mama aliingia ndani. Alishtuka aliponiona hadi nikashangaa. Sio yeye tu, hata Franci aliyekuwa amesimama mlangoni alishtuka pia. Eva, umekuwa hapa kwa muda gani? Mama aliniuliza kwa wasiwasi sana. Ndo nafika, nilikuwa nimelala. Mama hakusema lolote tena, alitoka hadi chumbani kwake. Baada ya kuagana na Franci nilirudi kulala, lakini nilikuwa na wasiwasi sana. Nilihisi kuna jambo linaloendelea kati ya mama na Franci lisilo la kawaida. Siku ya pili bado nilikuwa busy sana kule shuleni nilikokuwa najifunza kushona nguo. Niliamka mapema nikajiandaa nikaondoka zangu. Mama alikuwa bado hajaamka wakati naondoka. Nikiwa na fundi mkuu, Bibi Sele alifika pale ofisini. Alikuwa akiishi jirani tu na mahali mama alikuwa akienda kuuza pombe. Baada ya kumaliza lililomleta, aliniomba kidogo pembeni tuongee. Kawasiwasi kalinianza juu ya alichotaka kuniambia, na hasa kwa sababu hatukuwa na mazoea. Wasiwasi ulinizidi zaidi baada ya kuulizwa juu ya uhusiano wangu na Franci. Samahani, lakini kwa nini umeniuliza hili? Hamna. Nimesikia tu fununu huko mtaani nikaona nikuulize juu ya kinachoendelea. Pole sana mjukuu wangu. Yule mama aliondoka na kuniacha na maswali kibao. Sikuelewa sababu hasa maana aliondoka tu bila kunieleza chochote zaidi. Niliporudi kwa fundi aliniuliza nilichoitiwa. Fundi alikaa kimya kwa muda baada ya majibu yangu. Mwishowe aliniambia anatamani aniambie kitu kinachomsumbua toka akisikia, lakini anaogopa jinsi ambavyo nitalipokea hilo swala na hasa likiwa halina ukweli ama lina ukweli. Mapigo ya moyo yalinienda kasi sana, nikabaki nambembeleza fundi aniambie kinachoendelea. Basi akanisimulia atos kuhusiana na alichosikia juu ya mama yangu na mpenzi wangu Franci. Ukweli nilipigwa na butwaa. Kitu kizito kiliupiga ubongo wangu, ingawa nilijitahidi kujifanya kama hakuna kilichotokea. Baada ya hapo fundi aliendelea na somo lake baada ya mwanafunzi mwenzangu kufika, kwani hata hadithi yetu ilikoma pale tu alipoingia. Muda wote akili yangu haikuwa sawa, nilihisi kifua changu kinataka kulipuka, furaha yangu yote ilipotea ghafla. Kila nilipohusianisha matukio ya kaka kugombana na mama na akakataa kuniambia chanzo, jinsi mama alishtuka ule usiku wa jana baada ya kuletwa na Franci, nilijipa tu jibu la kuwa Franci atakuwa anashiriki mapenzi na mama yangu mzazi. Fundi aliigundua hali yangu, basi akasitisha masomo na akaturuhusu turudi, tukutane kesho yake. Kama kawaida nilikuwa nimeongozana na rafiki yangu tuliyekuwa tukijifunza kushona wote pale kituoni. Nikaamua nimweleze hali niliyopitia. Tuliongea mengi sana. Alinishauri mengi pia. Tulipoachana sikutaka kwenda nyumbani, nikaamua niende kwa kaka. Nilimkuta kaka anatazama television. Aliponiona alinikaribisha vizuri, japo uso wake ulikuwa bado hauna furaha.
Nilijikuta nalia mbele zake bila kusema lolote. Kaka yangu ananipenda sana, alinikumbatia, nikabaki nalia kifuani pake. Kaka, kwa nini mama amenifanyia hivi? Franci, umekosa nini kwangu? Ndo maneno yaliyokuwa kwenye kilio changu. Wifi naye alikuwa ametoka chumbani baada ya kusikia kilio na kuja sebuleni, naye alinikumbatia. Huwezi amini, wote walilia pamoja na mimi. Tulilia sana, mwishowe kaka akanisihi sana nitulie, japo nilikuwa bado na maumivu moyoni mwangu. Siwezi elezea jinsi hasa nilijihisi, ila tu nikuambie usiombe kama ungepitia yale mimi nilipitia wakati huo. Siku ile sikuweza kabisa kurudi nyumbani. Kaka aliniomba nilale pale kwake, maana kwa hali yangu na ile paniki sijui ingekuwaje kama ningerudi nyumbani. Asubuhi iliyofuata kaka aliondoka asubuhi sana, akanitaka nibaki nyumbani mpaka atakaporudi ili tuende nyumbani. Lakini ilipotimia saa 4 asubuhi nilichoka kuwa pale peke yangu, maana wifi naye alikuwa katoka kaenda zake kijiweni kwake. Nikaamua kwenda zangu nyumbani. Nilimkuta mama anafagia uwanja. Yaani, wewe siku hizi unajali tu mambo yako ya shule, unashindwa hata kufagia uwanja. Alafu jana sijakuona, ulikuwa wapi? Mama, kwa hiyo unanijali sana eh? Nilishikwa na hasira basi nikaondoka zangu kuelekea chumbani kwangu. Nilijaribu mpigia simu Franci, iliita tu, nilimtumia SMS napo hakujibu, lakini baada ya kulala dakika 15 hivi nilihisi kiu ya maji, basi nikaenda zangu pale sebuleni nikanywe maji. Ile nimechota maji na kunywa, simu ya mama iliita, basi nikaenda ichukua ili niipeleke kwa mama. Ni bora hata ningeiacha, maana nilipoiangalia jina la mpigaji lilikuwa la Franci, basi nikaipokea, lakini alipoisikia sauti yangu hakutaka kuendelea kuongea, alikata simu. Nilipoangalia SMS nilikuta SMS nyingi ambazo alimtumia mama. Aise, nilijihakikishia kwa macho yangu, mama alikuwa akinizunguka kwa mchumba wangu. Yaani nilihisi kama naota. Nakumbuka nilishusha pumzi na kujisemea sio kweli, labda naota. Nikairudisha simu pale mezani nikarudi zangu chumbani. Baada ya kufunga mlango, kilichofuata ni kilio. Kukaa kidogo, Zena rafiki yangu alibisha hodi nyumbani kwetu. Nilimsikia akiongea na mama nje. Haraka nikajifuta machozi ili asigundue kilichokuwa kinaendelea. Kweli hazikupita dakika nyingi, Zena alibisha hodi chumbani kwangu. Kwa kuwa nilishajiandaa kumkabili, nilisimama zangu pale kitandani, nikawa nauelekea mlango. Nilipojihakikishia Zena hawezi kugundua kama nilikuwa nalia, niliufungua mlango. Eva, mbona umejifungia huku peke yako? Ah, sikutaka bughudha, natamani kutulia peke yangu. Nilimjibu huku nikirudi kitandani. Zena hakunijibu, alikuja moja kwa moja na kuketi kitandani pamoja nami. Zena alikuwa akinisimulia mambo ya kazini na hasa alikuja kunijulia hali maana sikuonekana shuleni. Tukiwa na stori hizo, mama aliingia chumbani kwangu kuniletea chakula. Mimi sihitaji chakula. Nilimkatisha wakati akikiweka kwenye meza yangu ya chumbani. Umekuwa mkubwa siku hizi, unaweza jitegemea. Na mbona huko hapa kama unajiweza? Lazima hiki chakula ule. Mama aliondoka zake baada ya kunikaripia. Zena naye aliungana na mama, alikuwa akinisihi nile. Nilipoendelea kuwa mzito, alinawa mikono na kunilisha kwa nguvu. Nilikula chakula kile huku nalia. Zena hakuacha kunilazimisha kula japo nilikuwa nikilia. Alinibembeleza kwa maneno matamu sana. Kiukweli Zena alikuwa rafiki mzuri sana, apumzike salama katika kifo. Nilipokuwa nimeshiba, Zena aliondoa vyombo tulivyolia chakula mule chumbani. Baada ya dakika 10 hivi alirudi akanichukua hadi bafuni. Alikuwa kashaandaa maji ya kuoga na alinipeleka ili nipate kuoga. Basi baada ya kuoga tuliporudi chumbani, simu ya Zena iliita, ni mama yake alikuwa akitaka kuzungumza naye. Mama yake alikuwa akimuhitaji nyumbani kwao. Zena aliondoka kuwahi kwao alikoitwa, na huo ndio ulikuwa mwisho wangu kumuona tena. Zaidi nilikuja kusikia tu Zena amekufa. Sikupata hata nafasi ya kumwambia asante kwa wema aliouonyesha kwangu katika kipindi kigumu kabla hajafa.
Wakati anaondoka aliizima simu yangu, akaniambia nilale na nisifanye chochote zaidi ya kulala. Kwa kuwa nilimwahidi nitalala, basi nililala. Nililala siku hiyo, acha tu. Unaujua usingizi wa nusu kifo. Toka ile saa 5 asubuhi nilipolala, nilishtuka saa 12 jioni. Nilipoamka nilikuwa angalau mwepesi, sio kama mwanzo kabla sijalala. Basi nikaenda zangu kuoga. Baada ya hapo nikarudi chumbani kwangu. Muda kidogo kaka alikuja kuniona, tulipiga story hadi kaka akawa ananishangaa. Tuliongea sana jioni ile hadi saa 1:30 alikuwa bado hajatoka nyumbani. Kama sio wifi kumpigia simu, huenda tungetumia muda mwingi zaidi pamoja. Basi kwa kuwa ilikuwa lazima kaka kurudi nyumbani kwake baada ya simu ya mkewe, niliamua kumsindikiza, na nilimsindikiza kweli, yaani hadi karibu na kwao. Baada ya kuachana na kaka nilirudi zangu nyumbani. Kuna kitu kilianza nisumbua tena, nilimkumbuka Franci. Nikajikuta napata wazo la kwenda kule mama anauza pombe zake. Ilikuwa saa 4 kasoro nilipolipata wazo hilo. Basi nikachukua kiprova changu chekundu nikavaa, miguuni nikapiga viraba vyangu vyeupe vyenye nakshi nyeusi, nikashika njia kwenda kule kilabuni. Ile nakaribia tu nikawa nasikia makelele sana. Nilisogea hadi jirani na mti uliokuwa jirani na kilabu ambacho mama anauziaga pombe. Nikiwa pale ningeweza kuona kila kitu kilichokuwa kikiendelea kule ndani bila wao kuniona. Aisee. Punde niliwaona mama na Franci wameshikana wakicheza mziki, niliduaa kwa kweli. Nilitamani kuondoka lakini kuna tukio liliniumiza sana, nikajikuta niko ndani mule kilabuni. Nilijikuta namvuta mama kumtoa kwa Franci, waliokuwa wamezama kimahaba wakinyonyana mate mbele za watu bila kujali chochote. Nakumbuka nilimvuta mama hadi akakaribia kuanguka chini, nilijikuta namshutumu mama na kumfokea kwa hasira. Kitendo kile kilimkwaza sana Franci. Alinizaba kofi nzito hadi akili ilinikaa sawa. Eva, sikutaki, mbona unakuwa kupe? Nikuambie mara ngapi? Ebu simama. Jamani, mnaweza niambia mbele ni wapi na nyuma ni wapi? Binti huyu akisimama. Kauli yake ilifanya wengi kunicheka. Franci, nilimuita kwa sauti ya ukali, lakini ndiyo kwanza niliuchochea moto wa kutukanwa zaidi. Nini? Uongo. Mwanamke hata mapenzi yenyewe huyajui, unanuka uchi tu. Tena koma kunifata fata, sikupendi. Tena uwe na adabu, mimi ni baba yako, so uwe na heshima unionapo. Ndugu msikilizaji, nilibaki na butwaa, sikuelewa ni pombe zilimfanya anitukane vile au alidhamilia. Nilishikwa na hasira, nilitaka kumzabua kofi, lakini alinidaka na kunisukuma kwa nguvu hadi nikaanguka. Nilibaki nimekaa tu pale chini nikilia, huku Franci akiendelea kunitukana sana na kunidhalilisha mbele za walevi waliojaa pale kilabuni, wengi wao wakifurahia nilichokuwa nafanyiwa. Bibi mmoja alinifata akaninyanyua na kunipeleka nje. Baada ya kufika nje alianza kunifariji. Yaani ni kama ndoto napokumbuka mambo yaliyonipata. Baada ya kukaa na yule mbibi kwa dakika kadhaa, nilimwomba aniache nirudi nyumbani. Aliniruhusu kwa wasiwasi sana, lakini nilimuhakikishia kwamba niko sawa. Nilipofika nyumbani nilikimbilia chumbani kwangu, nikaanza kulia. Sijawahi kulia kwa uchungu kama siku ile, maana nililia hadi nikazima. Unajua, Franci alikuwa mwanamume pekee aliyekuwa ameufungua moyo wa upendo wa kimapenzi ndani yangu toka nizaliwe, ndiye aliyenionyesha ulimwengu wa mapenzi haswa. Hakika nilimpenda kupita maelezo, nilifanya chochote alichotaka hata kama sikukipenda ili mradi alizike. Najuta, nilimpa dhamani ya usichana wangu mbwa mwitu mwenye manyoya ya kondoo kama yule. Kama kawaida usiku sana mlio wa pikipiki ulinishtua tena, nikatoka nje ili nikutane na Franci, lakini niliishia kuona mwanga wa pikipiki kwa mbali ukipotea. Lazima nikili, kwa wakati ule akili yangu nilishindwa kabisa kuiongoza, najihisi sikuwa mimi nayejifahamu. Baada ya kuwa nimeshindwa kumpata Franci, niliamua nimfuate kwao ule usiku. Wazo la woga wa kutembea usiku tena peke yangu halikuwa na nafasi kabisa.
Nilipofika anakoishi Franci, kufuli lilikuwa bado likining'inia katika mlango wa chumba chake. Nilichoka. Nilianza kujiuliza atakuwa wapi, lakini sikupata majibu. Basi nikaamua kwenda kukaa kwenye gogo lililo kando ya barabara kumsubiri. Nilikaa sana lakini sikumuona. Mara vijana watatu walikuwa wakielekea njia niliyokuwako, walikuwa wakibishana sana juu ya mpira. Sikuogopa kwa sababu nilikuwa nikiwafahamu. Walipokaribia, mmoja wao alinimulika tochi usoni. Alinimulika tu mpaka aliponitambua, kisha mmoja wake alimnyang'anya ile tochi. Hakupendezewa na tabia ya mwenzake. Nilikichomoa kisu nilichokivilingisha kwenye leso yangu nikakishika barabara kujipanga kwa yeyote atakayejichanganya. Yule aliyekuwa amenimulika tochi usoni alianza kunitukana na kunikebei. Maneno yake yalikuwa makali sana. Ha! Na kuona mrembo unayesheha penzi na mama yako. Kami, ndo maneno gani hayo? Twenzetu bana. Acha nimpe vidonge vyake. Ila Franci, mwamba jamani. Anamla mama na mtoto wake. Ulijiona Beyonce, kumbe unashare penzi na mama yako. Kwa hiyo atawaoa wote. Mama yako atakuwa bi mkubwa alafu wewe bi mdogo, au wewe utakuwa bi mkubwa yeye bi mdogo. Kami, inatosha. Twende bana, utajitafutia matatizo. Savi, mbona unamtetea sana? Eva, labda wachane na Franci utoke na Savi. Unafanya haya kwa sababu ya pombe ulizokunywa au kwa sababu alikukataa? Mtu hujui kujishika eh? Muda wote nilikuwa kimya na wasikiliza tu wanavyobishana, nilikuwa naangalia tu nani atakayenigusa nimlambe kisu. Ghafla Kami alimrukia mwenzie na wakaanza kuvutana, hata sikujua nini kiliendelea. Yule mwenzao alimkamata Kami na kumvuta kuondoka naye, maana ilionekana pombe zimemzidi maarifa. Baada ya Kami na mwenzie kuondoka, Savi alinisogelea na kuanza kuniongelesha. Wenzio wameenda, wewe unasubiri nini? Nilimuuliza kwa ukali kwa sababu niliona anataka kunifelisha katika mpango wangu. Unafikiri mimi ni mkatili hivyo? Nikuache katika hali hii wakati nina uwezo wa kukusaidia? Kwani nimekuambia nahitaji msaada wako? Nisikilize Eva. Hivi unafikiri maamuzi utayochukua kwa sababu ya Franci na mama yako yatatibu nini kwenye maumivu utayowasababishia wale unaowapenda kama kaka yako, Zena na baba yako? Unafikiri unaumia peke yako? Wengi wanaumia katika hali unayopitia. Naomba uniamini, nitakusaidia katika hali hii. Hizi hisia ni za muda tu, japo zinaumiza sana, ila zitakoma hivi karibuni. Maneno ya Savi yalinifanya nikose cha kumjibu. Machozi yalinilengalenga, nilishindwa kuendelea kumjibu. Basi akakichukua kisu nilichokuwa nimeshika. Mara watu walianza kutoka pale nyumbani kwa Franci baada ya kusikia kelele za hapa na pale kule nje. Ndipo Savi aliniomba tuondoke, nilikubali. Tulienda moja kwa moja hadi ziwani ule usiku. Njia nzima hatukuwa tukiongea lolote zaidi ya kunisihi nimfuate nilipokuwa nikisita hadi tulipofika ziwani. Tulipofika mahali penye utulivu ambapo watu walikuwa nadra kupita ule usiku, Savi ndo alianza kuniongelesha. Eva, unayaona haya mawimbi yanayoipiga fukwe na kurudi kilindini? Basi tufanye kitu. Haya mawimbi yachukue maumivu yako yote na kuyapeleka kilindini na kuyazamisha kabisa ili yasirudi kwako tena. Sasa nione mimi kama Franci, nifanyie yote ambayo ungemfanyia Franci kama ungekutana naye. Fanya yote akili yako itakutuma kufanya unionapo kama Franci. Nilibaki nimeduaa kwa dakika, bado sikuwa na hisia za kumwona Savi kama Franci. Mbona uko kimya? Ungekuwa kimya hivyo kama ungekutana na Franci. Nakosa jinsi ya kuanza na kukuona kama Franci, nilimjibu. Nikusaidia kuzivuta hisia zako. Nilitikisa tu kichwa kama ishara ya kukubali. Savi alivuta pumzi kwa sekunde hivi, kisha akaanza kuniongelesha maneno yaliyonikasirisha hadi hisia zangu zikaja juu. Mama yako alinipenda mwenyewe. Alianza jipitisha kwangu, sasa ningemwachaje? Mshenzi wewe.
Ndo utembee na mama yangu? Ulale naye? Ni nini ulichokikosa kwangu? Mwanamume mshenzi wewe. Nishaamua sasa. Naisha kuwa huna cha kubadilisha, nampenda mama yako na sio wewe tena. Aise. Hapo ndo akili yangu iliruka. Taswira niliyoiona mbele yangu ilikuwa kama ya Fransi. Nilimlaumu, nilimlaani, nililalamika na kumpiga mpaka basi. Savi alikuwa ananijibu mara chache kunizidisha mori. Nakumbuka nilimpiga sana na kumsongonyoa kijana wa watu. Chochote nilichokiona ningeweza kumpiga nacho, nilimpiga nacho. Kuna wakati nilimuuma meno mkononi hadi nikamjeruhi. Nilimpiga sana huku nikilalamika, mwishowe nilijikuta nakaa chini huku nikiendelea kulia kwa kwikwi. Savi alinisogelea, akanishika bega, akaanza kuniongelesha maneno ya kunifariji. Baadaye akaliokota kopo la maji akalitia maji kidogo na mchanga, akaniambia niongee maneno yote ya kumalizia kumhusu Fransi. Basi niliongea mambo mengi sana. Nakumbuka hasa nilisema kuhusu kutompenda tena Fransi na kumchukia. Nilipomaliza kuongea alinifungia kizibo, kisha akaniambia, unaona hili kopo nikishalitupa kule majini, litazama na ndivyo kuanzia sasa utavyopaswa kuwa. Unadhani umemaliza yote moyoni mwako kuyatoa? Nilipompa jibu langu alinitaka nilitupe lile kopo mbali iwezekanavyo kuelekea kilindini. Nililitupa. Baada ya hapo alinitaka ninawe maji usoni. Baada ya hapo tulikaa pembezoni kidogo, akawasha mziki tukawa tunasikiliza huku stori za hapa na pale zikiendelea. Hasa tulikuwa tukijadili nini nilikifikiria wakati huu. Nilitaka nisafiri niende mbali na nyumbani lakini sikuwa na fedha. Savi aliniambia angenipa nauli ya kufika Songea kwa baba. Kwa wakati ule nauli ilikuwa 17,000 hadi kufika nyumbani kwa baba, hivyo fedha niliyoahidiwa na Savi ingeniwezesha kwenda na kurudi. Kwa wakati huu nilijihisi vizuri sana. Moyo wangu ulikuwa mwepesi sana, ile sumu yote nilifanikiwa kuitoa. Usingizi nao haukuniacha kwa sababu muda ulikuwa umesonga sana, ilikuwa saa 8:30 usiku. Nilijikuta naamshwa na Tavi mara kwa mara wakati tukipiga story. Mwishowe nilizidiwa zaidi na ndipo alinitaka turudi nyumbani baada ya kuniacha nilale kwa nusu saa kwenye kanga niliyoitandika kwenye mchanga jirani na fukwe. Alinisindikiza hadi nyumbani, alitaka nikalale nyumbani, kesho asubuhi tukutane stendi anipe nauli. Nilimgomea basi akanipeleka nikachukue vinguo vyangu vya safari. Nilifika nyumbani nikachukua nguo za muhimu nikaondoka zangu na Tavi. Ile tunafika tu kwa Tavi, mvua ilianza kunyesha. Basi akaufungua mlango taratibu kuogopa usipige kelele, ili bibi yake asigundue ndo alikuwa akirudi nyumbani saa 9 ya usiku. Baada ya kuingia chumbani nilimwomba akanichajie simu yangu. Alirudi dakika chache baadaye kuchukua shuka. Unaenda wapi sasa na hilo shuka? Nilimuuliza kwa mshangao. Naenda kulala. We pumzika kwa saa lililobaki. Bibi yako akikukuta umelala sebuleni, utamweleza sababu gani imekupelekea kulala sebuleni? Alipokosa haraka ya kunijibu, nilimwambia abaki tu chumbani, hakukuwa na shida. Kweli alibaki mule chumbani. Nilimuuliza maswali mengi sana ule usiku. Mengine alinijibu lakini mengine alikataa kunijibu wakati ule. Baadaye nilipozidi sana kumsumbua ikiwa ana mpenzi au hana na kwa nini, alinitaka nilale muda ulibaki mchache wa kupumzika. Sikukubali, nilimng'ang'ania anijibu japo kifupi. Na kweli alinijibu, aliniambia hivi, mimi sijui kama ninaye ama sina. Nilimuuliza kwa nini? Naye akaniuliza kwa nini nilikuwa nikimuuliza maswali hayo. Lakini alinisumulia kidogo. Nina mchumba ndiyo, lakini sijawahi kukutana naye live. Nilikutana naye mtandaoni, tukapendana, lakini kwa sasa hajibu simu zangu wala hapokei simu zangu. Siku ya 4 hii sasa na ni kawaida yake kwa muda sasa. Sijui nimekosea wapi. Nilipotazama ukutani, niliona picha ukutani ya mrembo aliyekuwa akimsumbua Tavi.
Nilishawishika kuifuata nikaichukua hadi kwenye mwanga mkali nikawa naiangalia. Macho ya yule mrembo yalikuwa na asili ya ukali na kutopenda masiala, lakini niliona ukweli ndani yake. Hakuonekana kama mtu mwenye uwezo wa kubadilika badilika kwa maana ya usaliti, lakini alionyesha akishabadilika ni ngumu kumrudisha kwenye njia. Nakumbuka nilimtaka Tavi awe mpole tu, kwa kuwa mpenzi wake alionekana kama mtu asiyependa kujishusha, kwa jinsi alivyonisimulia kidogo. Baada ya mambo hayo nilipumzika hadi saa 11 kamili alfajiri nilipoamshwa kujiandaa na safari. Nilipomaliza tu kijiandaa kule bafuni, nilipoingia tu chumbani, bibi ya Tavi naye alikuwa ameamka kujiandaa asubuhi ile. Niliogopa lakini nilishukuru hakunikuta nje, maana kwa skendo mbaya niliyokuwa nayo huenda ningeanzisha mgogoro mwingine kati ya bibi na mjukuu wake. Savi aliniambia nifanye haraka ili ataporudi chumbani kwake ndiyo hiyo nafasi tutumie kutoka. Alisema bibi yake angetumia dakika 15 kabla ya kurudi ndani na baada ya dakika 10 angetoka nje kufagia. Yeye akavaa kama anaenda jogging ili atakaporudi bibi yake asimshangae. Kweli baada ya dakika 10 nilikuwa tayari kwa safari, basi tukatoka kuelekea stendi. Tulifika mapema tu kama dakika 20 kabla ya gari kuondoka. Savi alinipa prova yake lililokuwa na zipu kwenye kikofia chake, namshukuru kwa kuwa kilinisaidia sana kutotambulika kwa sababu muda mwingi zipu niliipandisha hadi jirani na pua, yakawa yanaonekana macho tu. Ilipofika mchana kaka alinipigia simu akitaka kujua niko wapi. Niligundua tayari washaanza kunitafuta, sikumwambia. Nilitaka hadi nifike Songea kwa baba ndo nimwambie niko wapi. Kaka alikata simu. Nilipofika Songea ile nashuka tu gari, nilipigiwa simu na Zena, alikufa mwezi na nusu baadaye baada ya sakata langu kuisha, alikuwa akiniuliza niko wapi. Nilimwambia nilipo. Ndipo alinipa taarifa ya Tavi kushikiliwa na polisi kwa kuwa ndiye aliyedhibitika alikuwa nami mara ya mwisho kabla sijapotea. Nilitingwa, lakini Zena aliniambia ilimradi niko hai, nifike kwanza kwa baba nimweleze yote. Ndipo tumsaidie Tavi. Nilimsikiliza. Nilipofika kwa baba nilimkuta amekaa chini ya mwembe akisikiliza redio. Alishangaa sana kuniona, nilimkimbilia naye alisimama na kunikimbilia baada ya kuniona. Nilimkumbatia baba kwa nguvu huku machozi yakinidondoka. Baba aliniacha tu nilie, hakusema lolote. Baadaye alinitoa na kunipeleka ndani. Nilimwomba nimweleze mambo yaliyonikuta kabla hajanipokea, alikubali. Nilimsimulia baba Atozi juu ya kilichotokea maishani mwangu. Hata mama wa kambo alipowasili nyumbani alinikuta nikimsimulia baba masaibu yangu. Nilipomaliza kusimulia, nilipomtazama mama alikuwa na malengelenge ya machozi. Mwanangu, usilie. Usijali, umefika nyumbani, hatujawahi kukutupa hata siku moja. Mama alinikaribisha kwa upendo licha ya niliyoyasema mabaya kumhusu kipindi cha nyuma. Niligundua kumbe hata elimu yangu ya O-level na kote nilikopita baba alikuwa akimtumia mama fedha kuchangia gharama za masomo yangu, ingawa mama siku zote alisema baba hasaidii chochote, anapambana peke yake kunisomesha. Nilijiona mkosaji sana. Tukiwa bado na mazungumzo, kaka alipiga tena simu, niliipokea. Aliendelea kuhangaika kutaka kujua niko wapi. Nilimweleza ukweli, kaka alishtuka sana. Nilimpa simu baba aongee naye, waliongea mambo mengi sana. Mwishowe aliniambia juu ya Tavi kushikiliwa na polisi, lakini akaniahidi anaenda kumtoa. Baada ya yote, saa 1 ilipotimia nilimpigia simu kaka kujua kinachoendelea. Kwa kufurahisha, Tavi alikuwa kaachiwa huru na wakati napiga simu walikuwa wote wawili wakitoka kituo cha polisi. Nilimuuliza kwa nini hakusema ukweli, lakini akanijibu hata kama angesema ukweli asingeaminika. Baada ya juma moja kupita, baba alinitafutia mahali niendeleze elimu yangu ya ufundi kushona. Pale nyumbani wote walinipenda na maisha yaliendelea kama kawaida. Kufikia sasa imebaki kama historia katika maisha yangu. Mama na Franci walifunga ndoa baadaye. Lakini hilo halijawahi nisumbua tena. Sasa naangalia maisha yangu ya mbele tu.
Bado nawasiliana na Tavi na amekuwa mtu mzuri sana kwangu. Naweza kusema baada ya kifo cha Zena yeye ndo rafiki wa kweli aliyebaki katika upande wangu. Huwa ninamuita kaka na yeye ananiita dada. Ningekushauri hivi. Unapopitia matatizo magumu kama niliyopitia, una mambo mawili ya kuchagua. Upambane nalo ama uliepuke. Kamwe usijaribu kulifanya tatizo hilo liwe mwisho wa safari ya maisha yako kama mimi nilivyotaka kufanya. Bali amua kuliacha uanze na lingine ama upambane nalo mpaka ulishinde. Cha msingi lisikukatishe tamaa ya kusonga mbele, ukapoteza tamaa ya kuishi. Japo ni ngumu na inauma, ila baada ya muda maumivu hayo yote hupotea. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa simulizi hii tamu ya Mama Kanichukulia Mchumba Wangu. Asante sana kwa kuwa nami wakati wote wa simulizi hii fupi. Nikukaribishe kufollow page zetu za Simulizi Star Facebook, Instagram na Telegram. Pia tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Star kwa miendelezo na mastori mapya kila siku. Pia usisahau kulike na kushare simulizi zetu. Mungu akutunze, tuonane tena.